Sio tusubiri ule msimu tu wa parachichi, msimu mwingine mkulima huna pesa. Lakini sasa kuna haya mazao ya muda mfupi ambayo yatakuletea hela kwa ajili ya kutunza mazao ya muda mrefu. Kwa hiyo mkulima utajikuta huna mzigo sana wa kuendesha shughuli ya kilimo cha parachichi. Na kusema ule kweli, kilimo cha parachichi, mimi siku zote huwa nasema hiki kilimo ni kilimo cha matajiri. Kilimo cha parachichi ni kilimo cha matajiri, tofauti na watu wengine wanavyoeleza kwamba ni kama ni kilimo rahisi sana. Ni kilimo kigumu, kinahitaji mtu uwe na fedha, kinahitaji mtu uwe na elimu na uwe na network kubwa ya kuweza kupata malighafi mbalimbali ambazo zitakurahisishia kufanikisha ile shughuli ya kilimo cha parachichi. Lakini kuna watu wamekuwa wakiongea kwenye majukwaa kama vile kilimo cha parachichi ni rahisi sana, na imefika watu wanakuja anaanza kulima eka nyingi, lakini mwisho wa siku nakuta zile eka ziko porini, kilimo kimemshinda. Kwa hiyo ni kilimo kigumu sana ndugu wakulima, na kama kuna watu ambao wanahitaji kuingia, kwa kweli inabidi wajipange. Yaani ni bora kuanza kidogo kidogo, alafu mtu unazidi kujitanua zaidi kuliko kuanza kwa kiwango kikubwa alafu mwisho wa siku unazalisha matunda ambayo hayana ubora. NSHIDA pia imekuwa na ushirikiano, ukiachana na hayo makampuni, imekuwa na ushirikiano na taasisi mbalimbali kama TCCIA, TAHA, Rikolto, TOA pamoja na taasisi zingine tunashirikiana,
Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama, mpeleke mwanao Mwambula Nursery School.
lakini zimefanya vizuri maeneo ya ukanda wa chini, maeneo ambayo ndio kunakuwa kuna joto sana, lakini maeneo ya ukanda wa kati na wa juu choroko hazijafanya vizuri. Na baada ya kupata yale mazao kidogo ya choroko, tumeyatuma Marekani kwa ajili ya kwenda kuangalia ubora, kwa sababu kule Marekani kuna kampuni ambayo ilikutana na shida ikihitaji choroko kwa wingi, na choroko ni zao la muda mfupi ambalo unaweza kulima ndani ya parachichi. Unahudumia parachichi lakini unahudumia choroko ndani ya miezi mitatu umevuna, umeuza, basi kipato kitakuwa kimeongezeka. Kwa hiyo kuna kampuni inaitwa Sproutnet toka Marekani ambayo tulifanya nayo mazungumzo ya shida, wakihitaji tani nyingi sana za choroko, na walituletea mbegu ambazo tulizigawa kwa nyinyi wakulima, na mlishaleta majibu na tukaona kwamba maeneo ya joto kama Wanging'ombe, maeneo ya Madeke, maeneo ya Songea choroko zinakubali. Kwa hiyo na tumeshapeleka hizo zilizokubali, tumezituma Marekani, na wakishazipeleka maabara na kuzitathmini na kuona kwamba zinafaa, basi ndio tutakuja tutapewa oda kubwa. Kwa hiyo wale watu ambao wapo ukanda wa chini wataweza kuzalisha hizo choroko, na kama mnavyojua soko la nje linahitaji mzigo mkubwa, yaani kiwango cha chini tani 40 kwa masharti ambao wameweka watu wale wanaohitaji choroko, kiwango cha chini tani 40. Na pia tulipata soko la pilipili Katika nchi za Denmark na Uingereza, na zile pilipili tumeshazifanyia majaribio na zenyewe zimeonyesha zinafanya vizuri kwenye maeneo ya joto, na zile ambazo zimefanyia majaribio zitapelekwa nje kwa ajili ya kwenda kuziuza, na baada ya hapo watakuja sasa hao ambao wanahitaji tuwalimie ili waeleze kiwango cha pilipili ambazo watakuwa zikihitaji kila mwaka. Na bahati mbaya hawajafika kutokana na mwingiliano wa sikukuu za Krismasi. Ilikuwa waje watu kutoka Uingereza, waje watu kutoka Denmark na Marekani, hao wote ambao wanahusika na hizo choroko pamoja na pilipili. Lakini sasa hivi wamekuwa na likizo za sikukuu, imekuwa ni ngumu. Lakini kuna wakati tutaitana mkutano mwingine, watakapokuwa tayari basi watakuja sasa tuwasikilize ili nao tufanye nao biashara. Ni shida pia tumekuwa tukihimiza sana zao la makademia, macadamia nut, karangamiti kwa Kiswahili. Kuna fursa kubwa sana ya makademia, na makademia inakubali sehemu yoyote ambayo inakubali parachichi. Na toka mwaka juzi tumekuwa tukihimiza wakulima tuchangiane fedha ili tuagize miche, na tulikuwa tukiagiza miche kutoka Mbozi. Kupitia NSHDA tumeshaagiza miche zaidi ya 6,000 ambayo tayari imeshapandwa iko mashambani. Kwa hiyo tunawasihi wakulima tuitumie hii fursa tupande makademia kwa wingi. Kuna miche bora ambayo inatoka Mbozi. Mkulima yote anayehitaji afike ofisi ya NSHDA atapewa utaratibu. Na sasa hivi ndio tumeshafika kwenye msimu huo, tunakwenda msimu wa Januari kwa ajili ya kuendelea kupanda mazao mbalimbali. Kwa hiyo na bahati nzuri kuna kampuni inaitwa Origin kutoka Kenya ambao wako hapa watawaelezea. Hiyo kampuni pia wao watahitaji sana kununua macadamia nut. Kwa hiyo hiyo ni fursa wakulima Njombe tuitumie, ili wakati mkulima huyu.